Maafisa wa polisi mjini Eldoret wanamzuilia mwanamke mmoja kwa mauaji ya mwanawe wa miaka 2 na jaribio la kumuua mwanawe wa pili mwenye umri wa miaka 6 kabla ya kujaribu kujitoa uhai kwa kile alichosema kuwa ni mzozo wa nyumbani na msongo wa mawazo. Mshukiwa Christabel Chepkogei anaishi katika mtaa wa Generations viungani mwa mji wa Eldoret alimuua mwanawe kwa kumdunga kisu. Mtoto wa pili alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi akiwa katika hali mahututi baada ya wasamaria wema kujaribu kuwanusuru baada ya kusikia kamsa. Majirani walisema mshukiwa Christabel na mumewe wamekuwa wakizozana mara kwa mara. Mama huyo aliyeonekana kujutia kitendo hicho aliokolewa na maafisa wa polisi kutoka kwa wenyeji waliojawa na ghadhabu.
In fact ni wawili wote, mama amewadunga kisu na huyu mwingine amechinjwa na akamdunga wound hapa, alafu pia ni kama alikuwa anajaribu kujiua.
Na mimi nimekuwa nikiishi na watoto wangu vizuri na nilikuwa natakia maisha mazuri. Juu ya stress yenye nilikuwa nayo, hakuna mtu mwenye aliwahi nisikiza nikiongea, kila mtu anaona mimi ni mbaya. Venye ilinifikia mimi nikafanya hiki kitendo, ni juu nilikuwa stress na ni depression na sikuwa na intention ya kuua watoto wangu.